We have come a long way, and today's sentence to us is not that bad, because 50 years si mbaya, although it will not bring back our brother from the grave, he is gone, but it's not that bad. It's fair. And I want to take this opportunity to appreciate the government of Kenya, to first of all, thank our Almighty Father God for the strength that He has given us for this far. Because kwa ukweli kama sio Mungu, hatungekuwa tunasimama mahali hapa. Tumeona mkono wa Mungu kwa hii mambo ya Edwin mpaka wakati huu. Ya pili, tunashukuru sana serikali ya Kenya. As been from the humble background, tulifikiria at one point maybe watu wataongwa, maybe nini itafanyika, but hakika hii serikali imetutendea haki. I want to appreciate CID Langas, wametusaidia sana. I want to appreciate the homicide team, wametusaidia sana. I want to appreciate the High Court led by Senior Counsel Mugun. Wamesimama nasi na tumeona haki. I want to appreciate the most friends of our brother, the human rights team led by Njeri. Walitupea lawyers as a family, hatukuingia mifuko yetu even one day. Hata kuwabuyia lunch, we don't even know if they are eating stones or they are eating what. Walisimama na sisi hiyo group ya Njeri na wakatulipia lawyers na tunawashukuru sana. Tunashukuru all the witnesses ambayo walikuja bold enough na wakaongea. Tunawashukuru sana. We have no reward to reward them, but we know God is going to reward them. We want to appreciate also our relatives, more so the friends of Kiprotich, for standing with us. There are so many, I cannot even mention their names. Kuna Gilbert Wakili, kuna Masavu, all those people, kuna Festus. There are so many. We have become a family with them because of all this. We are really appreciating them. Yes.
Sijui kama mama anaweza sema neno moja.
Na press pia tunawashukuru sana. We are not taking you for granted. Although kuna wakati mlitusumbua kidogo, lakini you are good. Thank you.
Just a quick one. Sijui kama mama ana neno moja. Kuna
Naitwa Rael, nasema asante.
Umeona kama hiyo kesi imesongeshwa kwa haraka ukilinganisha na kesi zingine ambao huchukua zaidi ya hata miaka 5 kwa mfano.
Sina maneno ingine.
And that is why tumeshukuru sana kotini led by Senior Counsel Mugun kwa sababu of the speed of the case. Hawajatuachilia, wamesongesha na kesi imekatika leo. Only some few days. We are remaining with almost 10 days, ndio ifike third, ifike 2 years. So tunashukuru sana.